Ndo kwanza shughuli haina hata wiki, tayari vijembe vimekwisha kuanza, tayari watu walishaanza kuchambwa bwana eh? Yameonekana bidada Hamisa Mobetto akiwa anacheza wimbo ambao ni kama ni kijembe kwa bidada Zuchu, lakini pia ni kama ni kijembe kwa familia nzima ya mtu mzima Diamond Platnumz. Namzungumzia bidada Esma Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz na mama Dangote ambaye ni familia ya watu wote ambao wanamhusisha mtu mzima Diamond Platnumz. Watu wanazungumza kwamba huenda bidada Hamisa Mobetto ni miongoni mwa watu ambao walinyanyaswa sana na familia ya mtu mzima Diamond. Walijipendekeza lakini pia wakawa hawapendeki. Kitu ambacho kinasemekana ni kwamba walipoteza muda mwingi, wakajitoa kwa mali na jasho mpaka kuweza kupata mtoto, lakini still bado hawakuweza kuiona thamani yake katika familia ile, kitu ambacho yeye aliweza kukaa idle, akaweza kukaa mbali nao licha kwamba kulikuwa na vijembe vya hapa na pale kutoka kwenye familia ya mtu mzima Diamond, lakini still yeye akaendelea kuvumilia. Hatimaye akaja akampata wake wa ubavu, wake wa moyoni, wake wa kila kitu, wa kuanzia leo mpaka kifo kije kiwatenganishe. Namzungumzia Stephane Aziz Oziwe kutokea Burkina Faso, ambaye wameweza kuendelea na shughuli zao za kuweza kukamilisha ndoa yao kati yao wenyewe wawili. Nazungumzia Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz. Sasa ameonekana bidada Hamisa Mobetto akiwa anaimba wimbo, lakini pia akiwa anacheza wimbo wa taarabu. Nadhani mnazifahamu taarabu eh? Inaweza ikafunguliwa hapo ikawa inaimba ukaona ni kama unasema wewe hivi, yani ni kama ni kijembe kwako hivi. Sasa ameweza kujirekodi akiwa anaweza kucheza, lakini pia akiwa na wimbo huo ambao ulikuwa ni kama vile ni kijembe kwa bidada Esma Platnumz, familia nzima ya Diamond, lakini pia kwa bidada Zuchu ambaye anaonekana kwamba ni ex, lakini pia ni binti ambaye alikuja kumchukua bwana yake wa zamani. Namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz. Hivi ni kweli inawezekana eh? Inawezekana tayari alishaanza kuwapiga vijembe ma ex zake, tayari alishaanza kuwapiga vijembe wale watu ambao wanatembea na ex wake, alishaanza kuwapiga vijembe ile familia ambayo ilikuwa inamnyanyasa, kwa maana kwamba familia ya mtu mzima Diamond Platnumz. Na kwa nini afanye hivyo? Kisa yeye ameweza kuolewa, maana kama ndo wenyewe ndo kwanza haina hata wiki, lakini tayari mambo yalishaanza kutaradadi, tayari mambo yalishaanza kuchangamka kwenye mitandao ya kijamii. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anafunga ndoa, huyu anaposti picha zake, yani mradi kuvuruga attention tu ambayo ipo na watu, ile attention ambayo ameweza kuiweka iweze kuvurugika. Kwa hiyo kumekuwa na maneno hayo kwamba bidada ni kama ana catch attention, lakini pia bidada ni kama anarusha vijembe kwenda kwa Zuchu, anarusha vijembe kwenda kwa familia ya mtu mzima Diamond Platnumz juu ya kile ambacho walichomfanyia. Kama unavyojua kwamba Diamond pamoja na bidada Hamisa Mobetto walikuwa ni wapenzi, wakaweza kupata mpaka mtoto, lakini mambo hayakwenda vizuri kwa sababu hawakufanikiwa kuweza kuingia kwenye ndoa licha ya kwamba tayari walifanikiwa kuweza kumpata mtoto. Na wanasema kwamba mtu ambaye anamcontrol mtu mzima Diamond ni familia yake, yani Esma Platnumz pamoja na mama Dangote. Yani Diamond huwa hasikii chochote kutoka kwa mtu yeyote zaidi ya kuweza kusikia kile ambacho anaambiwa na familia yake. Namzungumzia Esma Platnumz ambaye ni dada yake, lakini pia mama yake mzazi ambaye ni mama Dangote. Hivi si unajua pia mtoto kwa mama wa kiume, mtoto wa kiume kwa mama huwa anaga nguvu eh? Mambo yote ambayo huwa yanamuhusu pia mara nyingi sana huwa wanawaambia mama zao. Kwa hiyo mtoto wa kiume kwa mama huwa anaga sikio ambalo linasema kwamba ni la kusikia huko nje zaidi ya kwa mama yake, waga anajimaliza kila kitu. Lakini ndio hivyo kwamba inazungumza mtu mzima Diamond ni mtu ambaye huwa anapewa nguvu, lakini pia huwa ana be controlled pamoja na familia yake. Hapa ni Esma Platnumz na mama Dangote. Ndio maana mawifi wengi ambao wanapita kwa mtu mzima Diamond huwa hawamkubali wifi yao Esma Platnumz, huwa hawamkubali mama Dangote kwa sababu wanaona ni kama wenyewe ndio wanaziba riziki zao za kuweza kuolewa na mtu mzima Diamond. Na kama vile ambavyo inavyosemekana pia hata Hamisa Mobetto na Esma Platnumz ni watu ambao hawaendani, hawapatani, ni watu ambao kuna nongwa katikati yao, kuna kama kibifu fulani hivi ambacho kinachoendelea, hawaendani kabisa, hawezi kaa meza moja wakaweza kuelewana kwa sababu ya kile ambacho kinachosemekana kwamba huenda Esma Platnumz ndio mtu ambaye aliziba riziki kwa bidada Hamisa Mobetto kuweza kuolewa na kaka yake Diamond Platnumz. Ndio maana baada ya kuweza kuolewa bidada Hamisa Mobetto akaona isiwe tabu bwana, mimi nitakuimbia taarabu, nitakuichezea, lakini pia nitajirekodi, nitakuweza kushare hiyo video ili uweze kuona ni kama kijembe fulani hivi na kuweza kukujibu kwamba ulininyanyasa, sasa nimeweza kumpata wa kwangu na natamba naye na naishi naye forever and ever. Sasa kwenye comments ambazo watu wameweza kuandika mara baada ya kuweza kuonekana bidada Hamisa Mobetto akiwa anatuma kijembe, ni kama vile kijembe akiwa anaimba na kucheza wimbo wa taarabu ambao una ujumbe ni kama kijembe ndani yake, watu wameweza Kuandika vitu vingi sana ambavyo wameweza kuhisi kwamba ni kijembe, lakini wameweza kumshauri, lakini pia wengine wameweza kumpongeza, wengine pia wamekwenda mbali zaidi na kwenda kwenye familia ya mtu mzima Diamond Platnumz na kumshauri Esma Platnumz kuweza kuachana na maisha ya kaka yake, na wanawake ambao wanapata kaka yake basi waendelee na maisha yao, yeye asiweze kuingilia kwa lolote. Sasa tutakwenda kusoma baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuziandika. Huyu anasema kwamba jamani, Esma Platnumz njoo huku unaitwa, kuna ujumbe wako huku kutoka kwa Hamisa Mobetto. Mwingine anasema kwamba ndoa haina hata wiki tayari ulishaanza vijembe mamangu. Vipi ukiachika utawaeleza nini walimwengu? Kuwa na kumbukumbu, lakini pia uwe ni mtu ambaye unatunza maneno. Mwingine anasema kwamba jamani, nafurahi kuweza kuona Hamisa Mobetto ameweza kuolewa, sio kwa kunyanyasika kule kwenye familia ya mtu mzima Diamond. Esma hakutaki, lakini pia hata mama Dangote pia alikuwa hakutaki. Mwingine anasema kwamba kijembe kwa Zuchu hichi, kwamba yeye hajaolewa mpaka leo, lakini wewe juzi juzi tu tayari umekwisha kupata ndoa na ndoa yako imefaana kweli kweli. Kwa hiyo Zuchu ni kama anakuonea wivu. Kwa hiyo ni maneno ya walimwengu, lakini anasema kwamba jamani, tayari ushaanza kuwarushia vijembe watu ili hali ndoa haina hata muda mrefu. Je, kama ingefikisha miaka mitatu, minne, mitano itakuwaje huko mbele? Huyu mwingine wa mwisho anasema kwamba nafurahi kuweza kukuona bidada Hamisa Mobetto ukiwa kwenye furaha kama hiyo ambayo unakuwa nayo. Inaonekana ni kitu ambacho ulikisubiri kwa muda mrefu kuweza kupata ndoa yako. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo watu wameweza kuviandika kwenye baadhi ya yale ambayo yaliyoandikwa kwenye huo ukurasa ambao uliweza kumpost bidada Hamisa Mobetto akiwa anaimba, lakini pia kucheza moja ya taarabu ambayo ni kama ni kijembe kwa familia mtu mzima Diamond, lakini pia kama ni kijembe vile kwa bidada Zuchu ambaye kwa hivi sasa ndo wanadate na mtu mzima Diamond Platnumz. Hivi pogo iko watu ambao wanaolewa, kuna namna ni kama unawatishia wenzako hivi kwamba wewe umepata mume, umepata mke, sasa unaweza kutamba na vile ambavyo unavyohisi kwamba ni sahihi kuweza kuwatambia wenzako, basi na maisha yanakwenda. Kwa hiyo watu wameweza kutafsiri hivyo kwamba bidada Hamisa Mobetto ni kama alikuwa anawatambia watu ambao ni ma ex wa mtu mzima Diamond, lakini pia ni familia ya mtu mzima Diamond kwa kile ambacho alichokuwa anaonekana nacho anakiimba wimbo fulani hivyo ambao kama hujajua. Mimi bwana sifahamu kuimba, lakini nimeweza kukuonyesha tu kile ambacho kilichokuwa kinafanyika, kile ambacho alichokuwa anakiimba bidada Hamisa Mobetto kwenye hiyo shughuli yake mara baada ya kuweza kutimiza mambo mengi na mambo yake yanakwenda vizuri kati yake yeye pamoja na mtu mzima Stephen Kiazizi. Mtazamaji wa Marjo TV, unaionaje hii ambayo bidada Hamisa Mobetto ni kama anatuma kijembe kwa familia ya Diamond, lakini pia ni kama anatuma kijembe kwa bidada Zuchu? Ni sahihi ama sio sahihi? Drop comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau pia kushare. Wengine wao watu wa kwanza pia wanapata taarifa zetu kupitia Marjo TV, sehemu pekee ambapo unapata habari za masuperstar nyumbani Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. Mtandaoni kuna moto unawaka sasa hivi, usikae mbali.